Rais wa Marekani Bwana Donald Trump ametoa maoni yake baada ya Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa kupigwa kofi na mke wake. Bwana Trump anamwambia Macron kwamba hakikisha mlango unabaki umefungwa. Hii ni kauli ya Rais wa Marekani Bwana Trump ambaye ametania kuhusu video iliyosambaa mitandaoni ikimuonyesha Rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron ambaye mkewe alimsukuma kwenye ndege huku akimpiga kofi. Rais huyo wa Marekani amesema Rais Emmanuel Macron yuko sawa kufuatia tukio ambalo mkewe Brigitte alionekana kumpiga mumewe kofi wakiwa katika ndege wakati ambapo walikuwa wakishuka. Lakini hili ni jambo la kawaida, anasema rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump, huku akisema kwamba ukiwa mwanaume lazima uhakikishe kila jambo linalohusu wewe na familia yako halionekani hadharani, anasema rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump, huku akisema kwamba mambo mengine yafaa kufanywa ikiwa milango imefungwa. Video hiyo ambayo imesambazwa haraka haraka ilirekodiwa wakati wanandoa hao wa Ufaransa, Rais Emmanuel Macron na mkewe walipofika Hanoi, Vietnam mnamo Mei 25 wakati wakianza ziara ya kusini mashariki mwa Asia. Mlango wa ndege ulipofunguliwa, Macron alionekana akizungumza na mtu asiye na kamera, ambapo mikono miwili iliyovalia nguo nyekundu kisha ikanyosha mkono na kusukuma uso wa Macron ikimfunika mdomo na taya. Alirudi nyuma akatabasamu na kupunga mkono baada ya kuziona kamera. Brigitte akiwa amevalia koti jekundu mara akatokea pembeni, huku Macron akitoa mkono wake ambao alikataa, na wote wawili wakashuka ngazi pamoja. Alipoulizwa Ijumaa ikiwa alikuwa na ushauri wowote wa ndoa kwa Macron, Trump alicheka akisema hakikisha mlango unabaki umefungwa. Aliongeza hiyo haikuwa nzuri, na akasema alikuwa amezungumza na Macron baada ya tukio lile akisema kwamba yuko sawa na wote wawili wako sawa. Ni watu wawili wazuri ninaofahamu vizuri, aliongeza akisema kwamba sijui kwamba ilikuwa ni nini, lakini akazungumza na wanahabari siku ya Jumatatu, Macron akisema ameshangazwa na wimbi la uvumi kuhusu tukio hilo. Kuna video inayonionyesha mimi na mke wangu tukigombana na kutaniana, na kwa njia fulani hiyo inakuwa aina ya janga la sayari la kijiografia na watu hata wanakuja na nadharia za kuelezea, alisema rais huyu, lakini akisema kwamba zaidi ni sehemu ya mapenzi yao. Endelea kutufuatilia, tutakujuza mengi ambayo yanajiri ulimwenguni. Mimi ni Adam Hussein.